Wanawake Live.
Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Wanawake Live. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Kabla hatujaenda mbali, naomba sana kama kawaida, subiri kabla hujaanza kutupigia simu au kutuma message, na naomba nisisitize, ukipiga simu utachelewa kupata huduma au kupata kile ambacho unakitaka. Tuma message. Watu wote wanaotuma message wanapata huduma yetu vizuri sana, kwa sababu tunakuwa tuna mambo mengi, tuko busy. Tukija tunakuta miss call ni nyingi, hatuwezi kupiga, lakini tukikuta message zote tunazijibu. Kwa hiyo kwanza sikiliza kipindi mpaka mwisho ndio ututumie message. Lakini pia tuko kwenye mitandao yetu ya kijamii, ambapo kwenye kipindi tunakutana mara moja kwa wiki, lakini kwenye mitandao tupo kila saa, kila dakika. Kwa hiyo ukiwa unahitaji lolote, unataka kuwasiliana nasi, tumia njia hizo mbili. Tuma message, lakini pia kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii. Sasa nataka nikukumbushe, tumekuwa kwenye mfululizo wa vipindi vyetu vya Wanawake Live. Mwanzoni kabisa tulianza na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, na baadaye tukaingia katika swala zima la kupinga ukatili wa kijinsia. Nasikitika sana kusema wakati tunaendelea na hivi vipindi vya ukatili wa kijinsia, tukio kubwa ambalo limetingisha Tanzania la mwanamke ambaye alimiminiwa risasi 7 za kichwa huko kanda ya Ziwa Mwanza. Ni ukatili ulioje! Tunafahamu kati ya wanandoa, watu wenye mahusiano, ziko changamoto za hapa na pale zinatokea, lakini inapofikia kwenye mauaji au kufanyiana vitendo vya ukatili, hapo ndipo ambapo sisi tunasimama na kukemea na kusema kwamba sisi tunasema na tunaamini kama mnaona mambo hayaendi, bora mkaachana. Sasa kipindi chetu cha leo tumekileta mahususi kwa ajili ya kujadili masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini hasa hasa tunataka leo tujikite kwenye dini zetu. Tunafahamu sisi kama Watanzania wengi tunaamini kwenye imani za dini. Tuna dini kubwa mbili, tuna Waislamu, tuna Wakristo. Leo tumewaalika hapa studio viongozi wetu wa dini watueleze, watuambie dini zinasimama wapi kwenye haya masuala ya ukatili wa kijinsia. Tunajua kabisa hawa wananchi ambao wanafanyiana vitendo vya ukatili, kama hawaendi makanisani wanakwenda misikitini. Viongozi wa dini na dini zetu zinasemaje? Karibuni sana kwenye kipindi chetu, na imani tuna jambo kubwa ambalo tutajifunza litakalotusaidia kuweza kupunguza au kuondoa ukatili wa kijinsia. Karibu sana. Niko na mwinjilisti hapa Hezron Mafuru pamoja na Shehe Shaban Pembe. Ya, karibu sana studio. Lakini pia kwa upande wa NGO ambazo tunapambana na masuala ya ukatili kwa muda mrefu, tuko na mkurugenzi wa haki za wanawake hawa Mr. Aaron. Kwa pamoja tunakwenda kujadili swala hili kama ambavyo nimeshatambulisha. Nikukaribishe, nianze na mwinjilisti Hezron Mafuru. Masuala haya ya ukatili kwenye upande wa dini, dini zinasemaje kuhusu ukatili wa kijinsia?
Kwenye dini tuna vitu vyetu, lakini msimamo wa Biblia haukubaliani na ukatili wa kijinsia. Mpaka kwenye Biblia kuna fungu ambalo linasema mwanaume anayemfanyia ukatili mwanamke, Mungu hasikii maombi ya huyo mtu. Biblia imesema hivyo. Lakini sijui ni kwa nini katika mafundisho mengi kwenye dini hilo fungu huwa halisomwi, kwa sababu ndio msingi mkubwa wa kuonyesha ni jinsi gani Biblia inapinga ukatili. Biblia imetafsiriwa, iliandikwa katika lugha ya Kiebrania na Kiyunani, wanasema Kigiriki. Sasa ukiangalia yale maneno ambayo huwa yanajengewa msingi hasa wa kuwafanya watu badala ya kupinga ukatili, ya kuuzungumzia ukatili, wakajikita zaidi kwenye kufundisha watu waendelee kuwa pamoja, waendelee kuwa pamoja. Kwa sababu unaona tafsiri inayochukuliwa hasa, wanadhani kwamba Musa aliruhusu watu watengane kwa ile taraka kwa sababu ya zinaa, na Yesu alirudia pale. Tafsiri tulizonazo sisi zinaonyesha ni zinaa, lakini ukienda kwenye tafsiri original, neno lililotumika halimaanishi zinaa peke yake. Neno lililotumika linamaanisha porneia. Porneia kwa Kigiriki ni sexual abuse, ni sexual abuse, sexual immorality, yani ukija kwa Kiingereza, ambapo nikwambie Inahusisha mpaka ukatili wa unyama. Kiingereza wanasema bestiality, inahusisha unyama. Niseme hivi, tunapozungumzia zinaa hapa, wengi huwa wanafikiria ni kwenye eneo tu labda la mwanaume amekwenda kuchiti au mwanamke amekwenda kuchiti, lakini hata kuombwa kinyume na maumbile ni sababu tosha iliyotajwa ya kuvunja ndoa, ya kutoa talaka pale, imehusishwa kwenye lile neno porneia. Kwa hiyo kumbe neno lililotamkwa na Yesu kwenye lugha original ni porneia, ambalo linabeba sexual perversion, sio adultery tu, sio uzinzi tu, limebeba mpaka unyama na ukatili.
Asante sana. Ngoja tuende kwa Shehe Shabani Mpembe, na wewe pia tusikie kwa upande wa ndugu zetu Waislamu, swala la ukatili wa kijinsia kule limesimama vipi kwa upande wa dini?
Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwanza nashukuru kwa fursa hii kubwa adhimu ambayo nimeweza kuipata kuzungumzia unyanyasaji wa kijinsia katika masuala ya mahusiano. Nizungumze kwa upande wa Uislamu, tunatazama vipi unyanyasaji wa kijinsia? Kwanza nitazame unyanyasaji wa kijinsia kwa upande wa wakina mama. Waislamu sisi kwanza tunakemea, na Uislamu unakemea kwa nguvu kubwa sana unyanyasaji wa kijinsia. Ukirejea zamani ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, kwamba watu watakwenda kusimamishwa katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kisimamo, watakwenda kuulizwa kwamba ni kwa dhambi ipi mwanamke aliuawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa anatukumbusha kwamba zamani kulikuwa na unyanyasaji wa kijinsia. Binti akizaliwa, mwanamke alikuwa anaonekana hana thamani kwenye jamii. Watu wa zamani walikuwa wanamchukua, wanamfukia, wanachimba shimo, wanamfukia. Sasa Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani na Uislamu kuja kukemea kwamba watu hawa watakwenda kuulizwa ni kwa dhambi ipi mwanamke aliuawa. Mwenyezi Mungu alikuwa anajaribu kutuonyesha kwamba mwanamke hana sababu ya kuuawa. Lakini pia Uislamu umekwenda mbali zaidi kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipozungumza akasema, mal'unun man ata imra'atiha fi duburiha, amelaaniwa yule ambaye atakayemuingilia kinyume na maumbile mke wake. Wapo ambao wananyanyasa wanawake kwa kuwaingilia kinyume na maumbile. Mtume anasema amelaaniwa yule ambaye atakayemuingilia kinyume na maumbile mwanamke. Yote Mtume alikuwa anajaribu kutufundisha kwamba haifai unyanyasaji wa aina yoyote. Na ukisema mtu amelaaniwa, maana yake ni matrudhu min rahmatillah, maana yake ametolewa katika huruma za Mwenyezi Mungu, ndio mtu aliyelaaniwa. Kwa hiyo kitendo cha mtu kumnyanyasa mwanamke kwa mazingira yoyote, anakuwa yupo katika laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu sisi katika Uislamu tunaamini mwanamke ni kiumbe ambaye value yake, thamani yake ni kubwa sana kuliko kiumbe chochote. Hata Uislamu ukiutazama kwa makini, kuenea kwake katika ulimwengu ulienea kwa sababu ya mwanamke, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama financially alikuwa anasapotiwa na mwanamke ambaye alikuwa ni mke wake Bi Khadija. Kwa hiyo yeye alikuwa anapata full support ya mke wake, ile mali, kwa sababu Mama Khadija alikuwa ni mwanamke mfanyabiashara, alikuwa na fedha, alikuwa na vyanzo vingi vya mapato, ndivyo vilivyomwezesha Mtume Muhammad kuweza kuutangaza Uislamu. Kwa hiyo kwenye Uislamu thamani ya mwanamke ni kubwa kwenye kuenea kwa dini, lakini pia hata kijamii kwa ujumla wake thamani yake ni kubwa. Kwa hiyo tunapozungumzia unyanyasaji wa kijinsia kwa mwanamke ni jambo ambalo ni haramu mutlaqan katika Uislamu, lisilofaa, kwamba mtu ikitokea akawa anamnyanyasa mwanamke, maana yake mtu huyu anakuwa yupo nje na huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokuwa anazungumzia kuhusiana swala la kuachana katika ndoa, akasema ayyuma mra'at sa'lat at-talaqa fa haramun 'alayha raihatul janna, mwanamke yeyote atakayeomba talaka kwa mume wake basi ni haramu kwake yeye kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika hadithi hii ilipo neno Mtume alitumia akasema bighairi ba'sin, kwamba mwanamke yeyote atakayeomba talaka bila ya sababu kwa mume wake basi ni haramu kuipata pepo. Maana yake zikiwa zitatokea sababu, basi watu hawa watengane. Na ndio maana katika Uislamu ipo sheria inaitwa faskhul aqdi, Ndoa inaweza ikatenganishwa, na sababu za kutenganishwa ndoa maana yake ni kwamba au ndoa ikafutwa, huenda kuna mmoja ananyanyasika katika ndoa, whether ni mwanamke au ni mwanamume.
Au ni mwanaume.
Lakini pia uko mlango maalum katika Uislamu inaitwa khulu. Khulu maana yake mwanamke anaweza kujivua katika ndoa. Yaani katika Uislamu hatuamini kwamba mwanamke akiolewa ndio ameolewa, apigwe, anyanyaswe, anyimwe kula, anyimwe mavazi, pengine lugha kali za ajabu ajabu za matusi, basi ang'ang'anizwe kukaa katika ndoa. Uislamu hatuamini hilo. Mwenyezi Mungu anasema min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Malengo ya sisi kuumbwa mwanamke na mwanamume, lengo tuweze kupata utulivu. Mwanamke apate utulivu na mwanamume apate utulivu. Ndio maana katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Sisi wanaume ni vazi, ni stara kwa wanawake, na wanawake nao ni stara kwetu. Sisi tunawahifadhi wao na wao wanatuhifadhi sisi.
Wow. Sheikh Shabani Pembe, asante sana, umetupa madini ya kutosha kabisa. Mr. Aaron, karibu sana, mkurugenzi wa haki za wanawake hawa. Kwa upande sasa wa wanaharakati na NGOs mbalimbali wamekuwa kwa muda mrefu wanapaza sauti za kupinga ukatili. Kwa haya ambayo umeyasikia, vipi upande wa harakati za utetezi wa wanawake na masuala ya ukatili, una neno gani kwa upande wa hawa?
Labda kifupi tu ni kwamba tukifuatilia hichi sema story fupi ya kifo kilichotokea cha udada, ukiangalia story yake unaona kwamba kulikuwa kuna matatizo tayari kwenye mahusiano yao. Sasa kitu ambacho kikubwa nataka tujifunze hapa ni kwamba saikolojia au history ya matukio ya ukatili mpaka yanayosababisha vifo hayaanzi kwa kutokea tu mtu siku ya kwanza kamuua mtu, yanaanza taratibu. Yule mwanaume ambaye leo anaweza akakupiga kibao au konzi, kesho anaweza akakupiga na mwiko, kesho kutwa na chuma, lakini mpaka ile siku ambayo anakuja anakuua kabisa. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni hivi, hakuna asilimia kubwa ya wanawake wanaouliwa katika ukatili au wanaume haikutokea tu mara ya kwanza. Kulikuwa kuna pattern, kuna matukio madogo madogo yanayopelekea lile kubwa. Sasa jamii yetu inafanyaga nini kwenye haya? Inasikitisha sana ukisikiliza historia ya udada, unasikia kwamba ndugu zake walikuwa wanafahamu hivyo vitendo, lakini bado wanajaribu kuwasuluhisha. Unamsuluhisha nini? Unamsuluhisha nini? Masomo ya kisaikolojia, narudia tena, na history ya wakatili inasema nini? Tunaambiwa kwamba hawa watu ambao wanafanya ukatili mara chache sana, kwa asilimia ndogo, huwa wanabadilika. Kwa hiyo ina maana wewe kama ni mzazi, wewe kama ni ndugu wa huyu mtu, unapoona hivyo vitu inabidi umtoe mapema, umuokoe maisha yake. Umtoe, umuokoe maisha yake. Hii ni dunia nzima, lakini sisi sauti zetu wa Tanzania zimekuwa ndogo sana. Tunajaribu sana kusuluhisha, lakini tunaona vifo vingi ambavyo vile vitendo vidogo sisi tunakuwa tumevifungia macho, hatutaki kuongea. Ni aibu kwa vitu ambavyo vinaweza kusimamishwa au kufanywa visitokee. Yani nakosa maneno.
Okay. Tuko katika Wanawake Live na imani umeweza kujifunza jambo kubwa kabisa. Viongozi wetu wa dini hapa wametupa madini mazuri kabisa kuhusiana na dini zetu zinasimama wapi katika swala la ukatili. Hakuna dini ambayo inakubaliana na ukatili wa kijinsia. Twende break fupi, tukirudi sasa tutakwenda kufahamu ni kwa namna gani hizi dini zinafanya jitihada kama hazikubaliani na ukatili, na ukatili uko katika jamii, na hawa wananchi wanaofanyiana ukatili wanakwenda kusali kwenye haya makanisa na hii misikiti. Dini inafanya jitihada gani? Tunaenda break, tunarejea.
Naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Sisi kama taasisi ya haki za wanawake na Wanawake Live tuna lengo la kuona tunapandisha hadhi ya wafanyakazi wa majumbani na sekta nzima ya ajira ya kazi za nyumbani. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji wafanyakazi au wafanyakazi ambao wanahitaji ajira, Wadada Center ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukapata wafanyakazi ambao ni wa uhakika na wadada wanaweza kupata ajira ya uhakika. Tunawakaribisheni sana kwa ajili ya kuweza kupata wafanyakazi wa majumbani au ajira ya kazi za nyumbani, lakini kwa ujumla wake kupandisha hadhi, ziwe ni kazi zenye staha na ni kazi ambazo wewe dada ambaye uko nyumbani una ajira, una kazi, mwanamke yeyote, hata kama umri wako umesogea, lakini huna kazi, huna mtaji, huna biashara, sehemu ya kuanzia maisha ni kufanya kazi ya nyumbani.
Wadada Center, karibu.
WanawakeLive, naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Leo katika kipindi chetu tunaangalia suala zima la ukatili wa kijinsia na dini zetu, tukiamini kwamba wananchi wengi tunaamini katika dini na tuna dini kuu mbili, Uislamu na Ukristo. Kwa hiyo ndani ya studio leo tumewaalika mwinjilisti ambaye anawakilisha upande wa Kristo na Shehe Shabani ambaye anawakilisha upande wa Waislamu. Tunachotaka kujua hasa dini zimesimama wapi katika swala la ukatili wa kijinsia. Tayari tumekushaanza. Kama ulikuwa pamoja nasi umesikia vizuri sana namna ambavyo wamezungumza, na bado naendelea kukusisitiza kama na wewe kuna jambo lolote unataka kutuambia, tuandikie message na usubirie kipindi kikiisha ututumie message. Kwa sasa tulia kwanza, tusikilizane. Sasa tumesema tumerudi na muda wetu sio rafiki sana. Hebu tuambie sasa ni kwa namna gani dini zetu zinaweza kusaidia, kwa sababu tunaona swala janga la ukatili linazidi kuwa kubwa. Tunazidi kushuhudia wanawake wanauliwa, of course na wanaume pia wapo, lakini tukiweka kwenye mizania tunaona wanawake ni wengi zaidi, ndio wahanga wa ukatili. Wanaume wapo lakini ni wachache. Lakini tusingependa kuona ukatili kwa wote, ukatili wa kijinsia kwa wanawake au kwa wanaume. Dini inafanyaje ili kuhakikisha kwamba ukatili unakwisha? Tukienda makanisani tusikie wachungaji wakihubiri kuhusu ukatili, tukienda misikitini tusikie wa mashehe nao wakihubiri masuala ya ukatili. Nini tunafanya? Karibu.
Labda mimi kitu ambacho naweza kukisema hapo ni kutoa wito kwa watumishi wenzetu, watumishi wa Mungu, kwa sababu ya ukimya uliopo kuhusu swala la ukatili wa kijinsia. Katika kipindi hiki ningependa kutoa wito kwamba turudi kwenye Biblia, tuzingatie mafundisho yanasemaje na tuyaseme bila uoga, kwa sababu ndio ukweli wa Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Asante sana. Sheikh Shabani, karibu.
Mimi nimalizie kwa kusema kwamba tatizo huwa halikimbiwi, tatizo linatatuliwa kwa kufesiwa. Kwa hiyo lazima sisi viongozi wa dini, hasa mashehe, maimamu, maustadhi, kutumia platform mbalimbali kuweza kukemea unyanyasaji wa kijinsia, iwe ni kwenye membari za Ijumaa, iwe ni kwenye media, popote ambapo tunapata fursa ya kusimama tuweze kukemea, kwa sababu mwanadamu ana sehemu mbili, ana roho na mwili. Sisi ni viongozi wa kiroho. Kwa hiyo kuna kitu inaitwa communion. Tukizungumza tunazungumza na roho ya mwanadamu. Kwa hiyo kuna watu ambao wapo addicted na huo ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo na mtu anapokuwa ameathirika, ameathirika kwenye nafsi yake, kwenye roho yake. Kwa hiyo watu ambao wanaweza kutibu haya matatizo ni viongozi wa dini, wanatakiwa waseme ili kuweza kumtoa huyu mtu ambaye ana tabia ya kunyanyasa mwanamke, kumnyanyasa mtoto, aweze kuondoka kwenye hiyo tabia. Nani ambaye anaweza akamtibia? Ni kiongozi wa dini. Ipo tabia inaitwa ni moral behavior, tabia ya asili ya ndani, huwa haiwezi kuondoka kwa viboko wala kumfunga mtu jela wala kumfanya chochote, inaondoka kwa kiongozi wa dini kusema. Kwa hiyo tuseme kuweza kuliondoa hili tatizo. Asante sana.
Wow, wow. Aaron?
Mimi labda nimalizie kwa kusema sisi kama hawa hapa Haki za Wanawake na WanawakeLive tungependa sana kuona sehemu ya mafunzo ya ndoa kwa Wakristo na Waislamu ili jambo la ukatili iwe part ya mafunzo wakati watu wanajiandaa kufunga ndoa, kuoana, na wakati wako kwenye mahusiano. Lakini pia niongezee kwa kusema kwa viongozi wetu wa serikali na wa society kwa ujumla, tuwe rahisi kukemea vitu vya ukatili. Ili tendo lilotokea hivi juzi, sijasikia sauti yote kubwa ikikemea, hata moja sijasikia kubwa ya ikikemea. Lakini pia tunawafundisha nini watoto wetu? Leo hii tunasikia huyu kapiga risasi 7 kaua mtu. Watoto waliokuwa around ile environment wanajifunza nini? Tunatengeneza society gani? Na tamani sana serikali yetu ingeinvest kwa generation inayokuja kama wenzetu nje wanavyofanya, wanafundisha elimu ya mahusiano shuleni kuanzia watu wadogo mpaka wakubwa, na pia wanafundisha kuhusu ukatili, abuse, na kuna matangazo makubwa, leaflets kila sehemu ya kuhusu ukatili. Hii itasaidia hawa wadada wanaokuwa sasa hivi wanafanyia ukatili mdogo mdogo waweze kukimbia, kwa sababu wengi wanakubali kwa sababu wamekuwa wakiona wazazi wao wakiwafanyia mama zao ukatili huo huo, lakini wao wanaona ni kawaida. Kwa nini wanaona ni kawaida? Kwa sababu sisi kama society tumekubali. Sasa ni it's time tukatae. Tunakataje? Kuanzia juu serikalini, sisi wananchi, na kuanza kutoa elimu mashuleni na mtaani na kwa sauti za dini.
Wow. Asante sana. Mtazamaji, bila shaka umeweza kuona na kusikia kuhusiana na hii mada ambayo tulikuwa tunaendelea nayo ya ukatili ambayo tumeanza nayo, tulizungumzia kama unapitia ukatili nenda kwenye madawati ya jinsia. Lakini hivi karibuni tumeona ukatili wa kutisha ambao umefanyika kule Mwanza, dada Swalha ambaye alipigwa risasi 7 za kichwa na mume wake, na kwa kweli tukasema hapana, kuna haja ya kuandaa program maalum ambayo itaonyesha ni kwa namna gani dini zetu zinaliangalia swala la ukatili. Lakini kwa namna ambavyo tumepata leo hapa ni kwamba lazima sasa dini nazo ziingilie kati. Wananchi wanapokuja makanisani na misikitini lazima wahubiriwe masuala haya ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tuna imani kipindi hiki kitaleta mchango mkubwa sana katika kuendelea kukabiliana na janga la ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Usitoke hapo ulipo, bado hatujamalizia. Ninayo mawili matatu yaliyobaki ya msingi sana kwa wale watu ambao mnasubiria fursa ya ajira. Tunarudi.
Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Sisi kama taasisi ya haki za wanawake na Wanawake Live tuna lengo la kuona tunapandisha hadhi ya wafanyakazi wa majumbani na sekta nzima ya ajira ya kazi za nyumbani. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji wafanyakazi au wafanyakazi ambao wanahitaji ajira, Wadada Center ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukapata wafanyakazi ambao ni wa uhakika na wadada wanaweza kupata ajira ya uhakika. Tunawakaribisheni sana kwa ajili ya kuweza kupata wafanyakazi wa majumbani au ajira ya kazi za nyumbani, lakini kwa ujumla wake kupandisha hadhi, ziwe ni kazi zenye staha na ni kazi ambazo wewe dada ambaye uko nyumbani una ajira, una kazi, mwanamke yeyote hata kama umri wako umesogea, lakini huna kazi, huna mtaji, huna biashara, sehemu ya kuanzia maisha ni kufanya kazi ya nyumbani.
Wadada Center, karibuni yeah. Wadada Center.
Bado tuko pamoja kwenye Wanawake Live, lakini nimerudi hapa kwa ajili ya kuaga na kuaga wageni wangu. Lakini pia niwakumbushe kuhusiana na fursa ya ajira. Kama mnavyofahamu, kipindi chetu kinaangalia masuala makubwa mawili. Kubwa ni uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, tukisema kwamba wanawake msikae majumbani bure, hali ya maisha imebadilika, jiungeni katika fursa mbalimbali ili tuweze kuchangia kipato cha familia. Lakini pia tunaangalia swala zima la ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kipindi chetu cha leo kwa kiasi kikubwa tumeangalia ukatili wa kijinsia. Sasa nimalize na fursa yetu ya ajira hapa kwenye Shirika la Haki za Wanawake. Mnafahamu kwamba sasa hivi kupitia mradi wetu wa Wadada Center tumeweza kupromoti na kuongeza thamani kwenye kazi za nyumbani. Sasa hivi kazi za nyumbani mshahara unaanzia 100,000, 200,000, 300,000 mpaka 400,000. Ni furaha iliyoje kwa wale ambao tulikuwa bado tunaona kundi la wafanyakazi za nyumbani wameachwa nyuma, lakini kwa sasa sisi kama hawa tunapata imani na moyo wa kuona kwamba jamii sasa imeanza kupokea kundi hili kwa jicho tofauti. Hii mishahara ni sawa na watu ambao wanafanya kazi serikalini. Kwa hiyo wewe umesoma form 4, form 6, uko nyumbani, huna kazi, huna biashara, njoo tafuta mtaji wako kupitia mradi wetu wa Wadada Center. Nawakaribisha sana. Wasiliana nasi, tutakupa maelekezo, tutakufanyia interview ili tuweze kujua unafiti kwenye eneo gani. 100,000 ni 200,000 ni 300,000 au ni 400,000. Lakini wale wa 300,000 na 400,000 lazima uwe umesoma hotel management. Kama hujasomea hotel management, njoo kwenye 200,000, njoo kwenye 100,000, sio haba. Mimi mwenyewe niliwaambia nilifanya kazi za nyumbani, mshahara wangu ulikuwa 5,000 na bado nilitengeneza mtaji na leo nimefika hapa. Wewe leo huwezi kushindwa kutengeneza mtaji kwa kutumia mshahara wa 100,000 au 200,000. Kija 300,000 na 400,000 ndio kabisa. Kwa hiyo karibuni sana kwenye mradi wetu wa uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Fursa ndio hiyo, kazi kwenu. Jamani, nawashukuruni sana kwa kuja kwenye kipindi.
Asante sana.
Nitaendelea kuwaalika tena kwa ajili ya kuendelea na kazi hii ya kuelimisha jamii. Mimi na imani kabisa hii mmetoa sadaka kubwa sana kwa kipindi chetu cha leo kwa kuweza kutoa elimu kupitia jamii yetu. Asanteni sana na karibuni sana. Tutaonana wiki ijayo. Karibuni tena katika Wanawake Live. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, mkurugenzi wa shirika la Haki za Wanawake na Wanawake Live. Niko hapa kwa ajili ya kuwakaribisha wadau wote, wapenda maendeleo wote katika kipindi chetu cha Wanawake Live mtaani kwako. Hiki ni kipindi ambacho tunaandaa katika mitaa au kata mbalimbali au halmashauri au hata mkoa. Lengo ni kutoa elimu kwa wananchi. Siku zote sisi tunaamini matatizo mengi yaliyoko kwenye jamii yataondolewa na wanajamii wenyewe. Kwa kuwapa elimu hii wananchi wetu, hususan wanawake, Tunaamini tutapunguza kwa kikubwa kabisa changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye jamii. Hivyo basi tunawakaribisha sana popote pale ulipo katika ngazi ya kata, halmashauri, wilaya au mikoa, unakaribishwa sana. Tunaweza tukawasiliana kwa ajili ya kufanya maandalizi ya namna ya kuja kutoa elimu katika eneo lenu. Lakini pia kuna wadau wapenda maendeleo ambao mnapenda kushirikiana kwenda pamoja na sisi huko katika maeneo ya wananchi kwa ajili ya kuwapa elimu mbalimbali, elimu za kujitambua, hasa elimu ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, lakini pia elimu ya kuondoa na kupinga kabisa ukatili katika jamii, elimu ya kuwaonyesha wananchi ni wapi waende waweze kupata suluhisho la matatizo yao. Hayo yote na mengine mengi tunaweza tukafanya pamoja kupitia kipindi cha Wanawake Live Mtaani Kwako ambacho tunakifanya katika maeneo mbalimbali. Basi kama wewe ni mmoja kati ya wadau ambao ungependa kushirikiana nasi, tunakukaribisha sana. Wasiliana nasi kupitia namba zetu za 0713 137777, 0713 137777. Karibuni sana kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wananchi wetu kutoka katika umaskini, kutoka katika ukatili wa kijinsia, na sote kwa pamoja tuifanye nchi yetu, tuifanye jamii yetu kuwa mahala salama pa kuishi. Wote mnakaribishwa.